Mtazamaji, bunge la kaunti ya Siaya limembandua ofisini naibu gavana wa kaunti hiyo William Oduol baada ya kamati maalum ya bunge kuthibitisha madai dhidi yake yaliyowasilishwa bungeni na mwakilishi wodi wa Asembo Mashariki Gordon Onguuru. Wawakilishi wote wodi wa 42 katika bunge hilo walipitisha kwa kauli moja ripoti ya kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza na malalamishi ambayo yaliwasilishwa tarehe 29 Juni mwaka 2023. Gordon Onguuru ambaye alimshutumu Oduol kwa ukiukaji wa katiba na sheria, utumizi mbaya wa ofisi na utumizi mbaya wa rasilimali za umma miongoni mwa masuala mengine. Hatima ya Oduol sasa iko mikononi mwa Seneti.
Badingu said that we don't have a problem with the DG. Mr. Speaker, we have a very big problem with the DG, and that is why we are impeaching the DG today. Mr. Speaker, going by the mood of this house, Mr. Speaker, it is automatically known that we are members are ready to impeach the DG, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, sir, for tranquility to be in Siaya, Mr. Speaker, one William Oduol must go. For stability of this county, this county of heroes, to be met, Mr. Speaker, sir, one William Oduol Denge Wiu must go. For prosperity and growth of this county, Mr. Speaker, sir, William Oduol must go.
After according the Deputy Governor William Oduol an opportunity to be heard, the County Assembly resolves to impeach the Deputy Governor for Siaya, William Oduol, on grounds of violation of the Constitution and the laws, and abuse of office and gross misconduct.